Na Wakristo wa namna hii huona kweli ya Mungu ndiyo uongo. Ukimwambia Mkristo wa namna hii mwenye roho ya Ahabu, ukimwambia kweli, ukisema kweli, anaona kama vile unamdanganya. Ukisimama kumwambia dada, mama, kaka, hapa umekosea, tengeneza hapa, anaona unamsema, anakuchukia, na siku hiyo hata kusalimia, mtakuwa na ugomvi. Kama mlikuwa ni marafiki, urafiki umeishia hapo. Urafiki umeishia hapo. Kwa sababu gani? Umesema kweli. Umesema kweli. Na ukumbuke ya kwamba kweli huwa inaumiza na inafurahisha. Inaumiza kweli inaposemwa kwa habari mbaya, na inafurahisha pale kweli inaposema kwa mambo mazuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna Wakristo wa namna hii huona kweli ya Mungu ni uongo, hivyo wanaipuuza, hatimaye wanajikuta wameangukia pabaya. Wamejitahidi kujibadilisha ili wasionekane kwenye shida kama kweli ya Mungu inavyosema, lakini bado wakajikuta wamedondoka. Ukiendelea hapo mbele utakuja kuona walipomtia Mikaya gerezani, walipanda kupigana Ramoti Gileadi kupigana vita. Na kilichotokea hao wafalme wawili Ahabu na Yehoshafati. Ahabu akaomba mavazi ya nani? Mavazi ya Yehoshafati. Na Yehoshafati akavaa mavazi ya Ahabu ili wawavuruge maadui zao, kwa sababu aliyekuwa anatafutwa sana ni Ahabu. Ahabu ndio alikuwa anatafuta sana. Utakuja kuona ukiendelea kusoma hiyo habari, utakuja kuona Ahabu amevaa vazi la nani? La Yehoshafati. Na alipokaribia tu kwenye eneo la vita, Biblia inasema kwamba wale maadui walitambua ya kwamba wamebadilishana mavazi. Walifikiria kwamba kwa kuwa Yehoshafati amevaa vazi la Ahabu, basi watampiga Yehoshafati. Lakini kilichotokea, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, sijui wapi, upepo wa wapi, sijui ilitoka, uliwasanua maadui zao. Alitandikwa Ahabu akafa pale pale. Pamoja na kubadilishana, pamoja na kujitahidi kujificha. Kujitahidi kujificha kwamba asijulikane ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Asijulikane ni yeye. Na ndivyo ilivyo kwa Kristo leo. Utakuta Mkristo ameambiwa kweli, lakini atakataa au atachukia na ataanza kujitahidi kuhakikisha kwamba anajificha ili asije akajulikana. Lakini nataka nikwambie, lazima utaumbuka. Ni bora ukaisikia kweli ya Mungu na ukatengeneza. Ni bora ukaisikia kweli ya Mungu na ukafanyeje? Na ukatengeneza. Tofauti na hapo utaumbuka tu. Mungu wetu sio Mungu wa kona kona kama wanadamu. Mungu wetu anatembea kila mahali. Anasema hata uende chini ya bahari, hata uende wapi, mimi niko huko. Unasema nini? Kamuulize Daudi. Daudi amefanya makosa alafu anajifanya kujificha. Kamuulize kilichompata. Ameua mme wa mtu. Kwanza ametia mimba mke wa mtu na akaua mme wa mtu ili asijulikane kwa watu wengine kuwa amekosea. Anajaribu kujificha. Nini Mungu alichokifanya? Wasomaji wa Biblia wanajua. Kasoma habari ya Daudi utakuja kuona Daudi na Uria. Kasoma hizo habari utaona kilichompata Daudi ni nini. Mungu alimwambia Daudi, sikiliza, kwa kuwa ile umelifanya sirini, mimi nitalifanya hadharani kwa watu wote, kila mmoja ajue. Kuna mambo unaficha ficha, kuna ukweli umeshaambiwa lakini umeukataa, unajitahidi kuficha, lakini nataka nikwambie kuna siku utaumbuka. Ni bora ukasikia hiyo kweli na ukaweza kutengeneza, ukaweza kutengeneza, ukaweza kutengeneza. Kuna watu wamejitahidi kujibadilisha, wamejibadilisha ili wasionekane kwenye shida kama kweli ya Mungu ilivyosema. Wakati wameambiwa kwamba watu hapa mnatakiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watajitahidi, watasema sio bwana, sio kweli, watagoma. Mwambia mtu umefanya dhambi hapa, tengeneza. Atasema mimi sijafanya dhambi. Sijafanya dhambi. Atakuwa anajificha, akikuona mtaani huko anakukwepa.